Tunaona kabla tujaingia kiundani kwa habari ya moyo wa ibada, tunaona wakati Daudi anaingia katika utumishi, mzee Samueli anamuombelezea Sauli, halafu Mungu anasema kwa nini unamuombolezea huyo Sauli? Mimi nimeshamkataa. Wewe unaangalia uzuri wake. Sauli alikuwa na sifa ya uzuri, alikuwa ni boy. Watoto wa mjini wanasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na urefu. Anasema Mungu haangalii nini? Haangalii kama mwanadamu angaliavyo, lakini Mungu anatazama moyo. Na tunaona Daudi anatiwa mafuta katikati ya watoto wa Yese walio wengi, lakini Daudi anatiwa nini? Mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ni ishara ya nje, na kipindi kile cha Agano la Kale mafuta ni ishara ya nje kwa maana ya utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika Agano la Kale, lakini katika Agano Jipya sisi tena hatutumii mafuta. Haleluya. Lakini tayari Roho Mtakatifu tunapomwamini anakaa ndani yetu, anakaa ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo yeye ndani mwake anatoa mafuta, ndani mwake anaachilia mafuta huku ndani. Anapokaa katika vibao vya mioyo yako, vibao vya mwamini, tayari yeye anatoa mafuta, ndiyo mafuta. Na ndio maana katika waraka wa Yohana anasema kwamba naye yale mafuta yanayokaa ndani yetu, kama Yohana wa kwanza waraka 2:20 na 27 anasema nayo mafuta yanayokaa ndani yetu yanatufundisha katika yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme? Sasa wewe ambaye unaendaga kununua vile vichupa vile vya 200,000, alafu unapaka mafuta yanakaa ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako vizuri, inawezekana ni yeye. Sasa sikia tu hiyo kitu kwamba tayari katika Agano Jipya na damu ya Yesu mafuta yako ndani, sio nje. Mafuta yako ndani na yanatufundisha katika yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tena moyo wa ibada. Sema tena moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Moyo wa ibada. Tunapozungumza kwa habari ya moyo wa ibada, angalia katika ile Mithali 4:23 nasema kwamba linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa nini anazungumza kwa habari ya kulinda moyo? Tunazungumza, nimekutajia hizi hatua tatu za wokovu kwa makusudi kabisa, kwamba tupo katika hatua ya utakaso, na katika hatua hii ni hatua ambayo sisi tupo tunamngoja Bwana Yesu. Lazima tupate kujikagua, lazima tupate kukaa uweponi mwa Bwana, lazima tupate kulinda mioyo yetu ili isije ikapotelea. Bwana Yesu asifiwe. Ili isije ikapotea, ili isije ikatoka nje ya mstari. Na ndio maana nasema kwamba linda sana. Mithali ya Sulemani anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda sana moyo wako. Sema tena moyo wa ibada. Sema tena moyo wa ibada. Moyo wa ibada ni moyo ambao umepondeka na unamilikiwa na Mungu wa ibada. Ni moyo ambao umepondeka na unamilikiwa na Mungu wa ibada. Ni moyo ambao umepondeka na unamilikiwa na Mungu wa ibada. Na hapa sisi moyo wa ibada tunazungumza kwa habari ya Mungu aliye hai, hatuzungumzi kwa habari ya miungu mingine. Amen. Sema amina kubwa. Sasa ili unisaidie ninaposema amina, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na maana ukinyamaza unakataa. Ibada ni kitendo cha watu waaminio kukusanyika mahali pamoja na kumwabudu Mungu wao. Ni kitendo cha watu waaminio kukusanyika mahali pamoja na kumwabudu Mungu wao, au ni kitendo cha mwamini kumwamini Mungu wake Na kuonyesha heshima na ukuu na utukufu wake. Hapa tunazungumza kwa habari ya wingi na tunazungumza kwa habari ya umoja. Tunazungumza kwa habari ya wingi na tunazungumza kwa habari ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ibada unaweza ukaifanya hapa kanisani, ibada unaweza ukaifanya ukiwa kwenye pikipiki, ibada unaweza ukaifanya ukiwa unalima shambani, ibada unaweza ukaifanya ukiwa darasani unasoma, ibada unaweza kuifanya huku unahudumia wagonjwa, ibada unaweza kuifanya huko huko safarini kwenye gari. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumfanyia Mungu ibada. Sema tena moyo wa ibada. Sema tena moyo wa ibada. Sema tena moyo wa ibada. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana kati ya moyo na ibada. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya moyo na ibada. Kule kwa Samueli Mungu anasema, maana Mungu haangalii kama watu waangaliavyo, haangalii kama wanadamu waangaliavyo, lakini anatazama nini? Toa sauti. Anatazama nini? Naomba ushirikiano tafadhali. Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo, lakini anatazama moyo. Na ndio maana kuna uhusiano kati ya moyo na ibada. Kwa nini asiseme Mungu anaangalia miguu? Kwa nini asiseme Mungu anaangalia tumbo? Kwa nini asiseme Mungu anaangalia kichwa? Kwa nini anasema Mungu anaangalia moyo? Anasema kwa moyo, maana kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Sema haki. Hii ni Bible study. Maana kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Toa sauti rafiki yangu wewe. Mungu anakupenda mno. Hiyo sauti ya kiibada hiyo. Maana kwa moyo mtu hupokea haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna uhusiano uliopo. Kwa nini moyo unahusiana na ibada? Kwa nini moyo unahusiana na ibada? Kwa kuwa inahusisha kitu cha imani. Kwa kuwa inahusisha kitu cha imani, na imani inakaa ndani ya moyo. Sema tena, imani inakaa ndani ya moyo. Na ndio maana nasema maana kwa moyo mtu huamini. Inamaanisha kwamba imani inakaa ndani ya moyo. Hapo ndipo sayansi ya Mungu inapingana na sayansi ya wanadamu. Tunajua kazi ya moyo to pump the blood. Sote tunaamini hivyo katika biolojia kwamba moyo kazi yake inapampu nini? Damu. Haleluya, asante. Kazi ya moyo inapampu nini? Damu. Yaani inasukuma damu kwenda sehemu zote za mwili, kazi ya moyo kisayansi. Lakini katika masuala ya kiroho, moyo ndipo imani inakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani akitaka kukuvuruga uhusiano wako na Mungu, ataanza kuvuruga moyo wako. Kama shetani anataka kuvuruga katika kipengele cha utakaso, ili Yesu anapokuja kuchukua kanisa lake uwe haupo, ataanza kuvuruga moyo wako. Ataanza kuvuruga nini? Moyo. Hawezi akasukuma kitu kingine, hawezi akakuvuruga mahali pengine, ataanza kuvuruga moyo. Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya imani na moyo, na kuna uhusiano kati ya ibada na moyo. Na ndio maana imani inajengeka katika moyo. Ufalme wa giza wanawekeza imani zao na wanakuwa na imani kali sana, wanakuwa na imani kubwa sana. Imani inakuwa utukufu hata utukufu, na imani hata imani inaongezeka. Na kwa kuamini hivyo wanajua kwamba nikifanya 1 2 3 inatokea 1 2 3. Nikichukua huu mzizi nikaenda kuweka kwenye mlango wa nani, Mr. John, nikiweka kwa Mr. John, John akija akikanyaga tu anakufa. Samahani, mfano au mimi. Bwana Yesu asifiwe. Anakanyaga anakufa, anaamini na anatekeleza na inatokea. Kwa nini? Maana imani imekaa katika moyo. Anaamini kabisa kwamba nikimwendea mganga wa kienyeji anaweza Na mganga atakachosema, mtu anatoka pale ameamini na anaenda kutekeleza 100%, anaamini kabisa hiki kimekwisha kutokea na kinakuwa. Hao ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Sema tena moyo wa ibada. Sema tena moyo wa ibada. Ili Yesu atakapokuja atuvike ule mwili wa utukufu, lazima tuwe watu wa ibada. Lazima tuwe watu wa ibada. Lazima tuwe watu wa kumlingana Bwana ili kutunza viwango vyetu vya utakatifu. Ili kutunza viwango vyetu vya utakatifu. Utaenda kusoma kwa muda wako Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza hadi wa 6. Wafalme wa Kwanza 11 mstari wa kwanza hadi wa 6. Utaenda kusoma kwa wakati wako namna ambavyo tunaona namna ambavyo Suleiman Mungu anamuhusia, anasema kwamba mimi kwanza, tunaanza kuona baba yake Daudi anaelekea katika kufa sasa, anatoa mausia, anasema Suleiman mwanangu, mjue sana Mungu wa baba yako, mpende sana Mungu wa baba yako na kumtumikia kwa moyo wako wote. Kwa nini aanze kusema kwa moyo wako wote? Kwa nini aanze kusema kwa miguu yako yote? Anasema kwa moyo wako wote. Halafu Mungu anatoa agizo, anasema kwamba Israeli, Wayahudi, msioane na watu wa mataifa, msiwape binti zao wala wana wenu wasiende kuoa kwa mataifa. Kwa nini? Kwa sababu pale ambapo mtakwenda kushirikiana nao, mtakwenda kuambatana nao, mtakwenda kuoana nao, watapata kuigeuza mioyo yenu. Suleiman tunaona katika huu Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 11:1 hadi 6, Suleiman ndicho chanzo cha anguko la kwake. Nasema akapata kuambatana na wanawake wa mataifa mengine, akapata kuambatana na wanawake wa nchi nyingine ambazo sio taifa takatifu la Mungu, sio Waisraeli, sio Wayahudi. Akaanza kuoa, akaanza kuoa. Alivyooa wale wanawake wa mataifa mengine, kikawa ni tanzi kwake, ukawa ni mwiba kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Sema amina. Sio kila mtu tu wa kuolewa naye. Naongea na wewe msichana, naongea na wewe kijana, sio kila mtu tu wa kuoa, sio kila mtu tu wa kuolewa naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu inakuwa ni tanzi kwako, ule utumishi ambao Mungu ameweka ndani yako ndio inakuwa mwisho. Kinabaki kilio cha wazazi, wanasema huyu alikuwa mwombaji, huyu alikuwa. Hiyo ni hasara kubwa sana. Alikuwa. Anasema kwa maana utakapooa, kwa maana utakaposhirikiana nao, watakwenda kukengeusha moyo wako. Sema moyo wa ibada. Sema tena moyo wa ibada. Natamani sasa darasa litoe sauti. Sema moyo wa ibada. Pale ambapo utakwenda kushirikiana na watu wengine, na ndio maana sio kila mtu ni rafiki, au inawezekana wote ni marafiki zako, lakini sio kila mmoja wa kuambatana naye, sio kila mmoja wa kukujua kupita kiasi. Kwa nini? Maana wataukengeusha moyo wako. Sio kila mmoja wa kuzungumza vitu vyako vya ndani. Kwa nini? Maana ndicho chanzo cha anguko lako. Moyo, moyo. Sasa ibada ina vitu vikuu kama vinne. Sema ehe. Toa ushirikiano basi. Sema ehe. Jambo la kwanza, ibada ina madhabahu. Jambo la pili, kuna Mungu wa ibada au Mungu wa madhabahu. Sijui kama unaandika au unaishia ehe. Tulisema mara ya kwanza, sasa tunaandika. Jambo la tatu, ibada ina kuhani. Ibada ina kuhani. Jambo la nne, ibada ina sadaka. Sema tena sadaka. Wangapi umekuja na sadaka?
Hamna hata buku ya sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumza kwa habari, na mimi natamani tuzungumze kwa ufupi sana, baba mchungaji, natamani tuzungumze kwa ufupi sana katika kipengele cha madhabahu kidogo. Madhabahu ni kitu ambacho, au ni kituo ambacho ulimwengu wa roho na mwili hukutana. Madhabahu ni kituo ambacho ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili unakutana. Kwa wakati wako utaenda kusoma Mwanzo 28:11 hadi 17. Ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili hukutana. Lakini pia madhabahu ni mahali ambapo Mungu na watu hukutana. Mahali ambapo Mungu na watu hukutana. Sasa unaweza ukatoa tafsiri nyingi sana, lakini katika Agano Jipya la damu ya Yesu, Mungu na watu wanakutana katika moyo. Na ndio maana moyo, tunazungumza kwa habari ya moyo wa ibada. Katika Agano Jipya la damu ya Yesu, Mungu na watu wanakutana katika moyo. Kwa hiyo inawezekana umekuja hapa, umekaa kwenye benchi, lakini Mungu na watu wakaacha kukutana. Kwa nini moyo wako haupo? Na ndio maana kuna watu ambao wameenda kumfanyia Mungu ibada na kuna watu ambao wameenda kumwangalia mchungaji kahubiri somo gani. Tofauti kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza katika Waebrania 10:16, anasema hili ndilo agano mtakaloagana nao, nitatia sheria yangu ndani yao na kuziandika. Alafu mwishoni anasema ndipo anenapo. Inamaanisha kwamba ndipo Roho Mtakatifu atakapokuwa ananena na hawa watu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananena na wewe, ananena na mimi, anakutana nasi, anakutana na mimi, anakutana na wewe katika moyo wako. Na ndio maana Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Mungu anakutana nasi katika moyo. Sema moyo wa ibada. Sema tena moyo wa ibada. Sema tena moyo wa ibada. Kuna mtu ananielewa kidogo? Kuna mtu ananielewa kidogo? Maana nyingine ya madhabahu, maana nyingine ya madhabahu ni mahali pa mbadilishano au transaction. Wanyaturu wanasema transaction, kati ya vitu vya mwilini na rohoni hufanyika. Ni mahali pa mbadilishano kati ya vitu vya mwilini na vitu vya rohoni ambapo vinafanyika mbadilishano. Hiyo ni madhabahu. Na ndio maana Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria, anasema ni kweli babu zako, ni kweli baba zenu walikuwa wanamwabudu Mungu katika milima hii, lakini upo muda, upo wasaa ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka nyumbani tumekuja na miili hapa kanisani. Amen. Sema amina kama unanielewa. Tumetoka nyumbani tumekuja na miili kanisani. Lakini neno natutaka, Mungu ni roho. Hatuwezi kumwona katika mwili. Kama tunataka kumwabudu lazima tuingie rohoni. Hebu sema rohoni. Anasema Mungu ni roho, nao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na katika kweli. Kumbe lazima, sijajua watu wa Mungu wananielewa. Mimi nimekuja na mwili hapa kanisani ili nipate kukutana na Mungu wangu, ili Mungu apate kunihudumia, lazima huu mwili wa nje niuvue, halafu niingie rohoni. Ndipo ambapo naenda kukutana naye, na ndipo waabudu halisi watamwabudu Baba namna hiyo. Na ndio maana tukisema sema amina, sema amina. Tukisema piga makofi, piga makofi. Tukisema omba, omba kwa kumaanisha, maana unaanza kukutana na Mungu wako rohoni. Kuna mtu ananielewa kidogo? Sio sana, kidogo. Vijana wenzangu, mnanielewa kidogo? Vijana wenzangu, watoto, mnanielewa kidogo? Umekuja na mwili, My brother, umekuja na mwili ili Mungu apate kukutana na wewe. Lazima akili ya vikoba itoke, lazima akili ya marejesho itoke, lazima akili ya kwamba kesho mwanangu anakwenda shule itoke, halafu uingie rohoni, maana yeye Mungu ni roho, ndipo unaweza kukutana naye, halafu atakutimizia mahitaji yako kwa imani ndani ya moyo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tafsiri ya madhabahu, transaction, mbadilishano. Kwa hiyo hata katikati ya majira haya kuna mtu ambaye umekuja hapa ukiwa na magonjwa, uwe na uhakika kama umekuja kumfanyia Mungu ibada, kuna transaction inafanyika hapa, kuna mbadilishano unafanyika katika madhabahu ya Bwana. Ule ugonjwa unatoka, unapokea uzima. Maana nasema Yesu wetu ndiye uzima, nasi tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja una stress za maisha, hapa ni transaction. Stress za maisha zinaishia hapa, anakupa amani ya moyo wako. Unaona mbele yako giza, hauoni hata njia, hauoni hata pa kuanzia. Unapokuja hapa, unapopiga magoti, unapomwambia Bwana ninahitaji msaada wa kwako, anaondoa stress zote, anaondoa giza lote, anakupa nuru na kukuangazia nuru za uso wako na kukufadhili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ningesikia amina ya mtu mmoja ambaye ameolewa mahali hapa. Kwa hiyo mahali pa ibada usiingie kama ulivyoingia jana. Mahali pa ibada usiingie kama ulivyoingia asubuhi. Mahali pa ibada usiingie kama ulivyoingia Jumatano. Ingia kama ulivyoingia leo na usema kwamba Bwana, ninahitaji unihudumie ndani ya siku ya leo. Kuna jambo gani linanitesa? Kuna jambo gani ambalo limekamata ndani ya moyo wangu? Inawezekana hujasamehe. Mahali pa madhabahu ni mahali pa transaction. Mungu anaachilia msamaha ndani yako, nawe lazima ujisamehe mwenyewe, umsamehe aliyekukosea, halafu Bwana anakupa amani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema amani yangu ninawapa, mimi ninavyotoa si kama ulimwengu utoavyo. Amani yangu nawapa, amani yangu nawaachieni. Mimi ninavyotoa si kama ulimwengu unavyotoa. Amani ya ulimwengu ni ya kitambo kidogo sana. Amani ya marafiki zako ni kidogo sana. Anaweza akakuchekea, ukigeuka akakung'onga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amani ya Kristo ambayo ikiingia ndani mwako haiwezi kutolewa tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wangapi tumechoka niishi hapo? Wangapi tumechoka niishi hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji, niendelee kidogo, niendelee kidogo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema amani yangu nawapa, mimi ninavyotoa amani sio kama ulimwengu unavyotoa. Nataka utambue kwa habari ya moyo wa ibada. Wapendwa ndugu zangu, huu ni wakati wa kufanyia Mungu ibada. Unapoona watu wanalala katika majeneza, unapoona kila siku tunazika watu, usichukulie kama kitu ni rahisi sana. Sio rahisi, maana ipo siku ambapo zamu ya kwako itafika, zamu ya kwako itafika. Wataimba na yale mapambio, watu watalia, lakini ni kweli unalia, lakini lazima tuwe na uhakika wa kuvikwa mwili wa utukufu. Udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu. Watu wanafikiri masiara tu. Ipo zamu ya kwangu, ipo zamu ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ipo siku Mungu aje atuvishe mwili wa utukufu. Kwa hiyo lazima tutengeneze worship, lazima tutengeneze mioyo yetu iwe ya ibada. Unaenda shuleni unamfanyia Bwana ibada, unaenda shambani unamfanyia Bwana ibada. Maana si mahali unapokutana na Mungu na moyo wako ni kibao, unakutana na Mungu ni madhabahu. Kwa hiyo sasa hapa ni kusanyiko tu, tumekusanyika, lakini madhabahu unayo ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza kumfanyia Mungu ibada mahali popote. Mimi nashangaa eti nilikuwa busy sijapata muda kusali. Wewe una ubize wewe. Hakunaga ubize kwa kitu ulichokupa kipaumbele. Mlevi ukimpa dakika 5 anaenda kulewa.
Dakika 5 anaenda kulewa. Hakuna ubize. Eti sijaja katika maombi nilikuwa niko bize. Walio bize Mungu anawaona. Walio bize, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee vitu vichache kidogo alafu tuingie katika maombi. Sababu tatu za kwa nini madhabahu ya nuru ina nguvu. Sasa tunapozungumza kwa habari ya moyo wa ibada, tunapozungumza kwa habari ya moyo wa ibada, moyo wa ibada katika ulimwengu wa roho, moyo wa ibada katika ulimwengu, tunapozungumza kwa habari ya moyo wa ibada, tunapozungumza kwa habari ya madhabahu, ziko madhabahu za aina mbili. Ipo madhabahu ya Mungu aliye hai, halafu iko madhabahu ya ufalme wa giza au ya shetani. Kwa kuna madhabahu ya giza na kuna madhabahu ya nuru. Sasa sisi watu tuliopo katika madhabahu ya nuru tumependelewa na tuna kitu muhimu sana ambacho hakipo katika madhabahu nyingine zozote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona amina zimepungua? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tatu za kwa nini madhabahu ya nuru ina nguvu. Wewe Mkristo umependelewa, sisi tumependelewa. Madhabahu ya kwetu ina nguvu kuliko madhabahu nyingine yoyote. Lakini cha kushangaza, Mkristo analogwa na madhabahu ya ufalme wa giza. Ujue kuna shida mahali. Mkristo anatamkiwa maneno mabaya katika madhabahu ya ufalme wa giza, wakati madhabahu ya Mungu wa kwetu ina nguvu kuliko madhabahu nyingine yeyote. Sababu tatu za kwa nini madhabahu ya nuru ina nguvu. Sababu ya kwanza, Mungu wa madhabahu ni mkuu na mwenye uwezo kuliko miungu yote. Ni sababu ya kwanza. Mungu wa madhabahu ni mkuu na mwenye uwezo kuliko miungu yote. Hebu sema tena, Mungu wetu ni mkuu. Sema tena, Mungu wetu ni mkuu. Mbona kuna mtu analegeza sauti? Sema Mungu wetu ni mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 10:17 anasema, Kumbukumbu la Torati 10:17. Unaweza kwenda kutulia kusoma vizuri kwa muda wako nyumbani. Anasema, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Musa anawakumbusha katika Torati wana wa Israeli, anasema maana Mungu wenu ni Mungu mkuu, maana Mungu wenu ni Mungu wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu wenu ndiye Mungu ambaye anaweza, ndiye Mungu ambaye ni mkuu. Hakuna miungu mingine yoyote, hakuna miungu ya Waamori, hakuna miungu ya Wahiti, hakuna miungu ya Wayebusi inayoweza kumsogelea Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahu ya kwetu sisi ni madhabahu ambayo Mungu wa madhabahu ni Mungu aliye mkuu kuliko miungu yote. Muulize jirani yako, unafeli wapi? Toa sauti kidogo, unafeli wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahu ya Mungu wa kwetu ni madhabahu ya Mungu mkuu. Hakuna tena madhabahu ya mganga, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Hayupo Iringa, hayupo duniani kote, hayupo kuliko madhabahu ya Mungu wa kwetu. Alafu anasema kwamba yeye haangalii nyuso za wanadamu. Kwa hiyo kila mwanadamu ambaye anamwendea, kila mwanadamu ambaye anaingia madhabahuni pa Bwana, Mungu anampatia haja ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hata katikati ya majira haya kuna mtu amekwisha kupokea na kuna mtu atazidi kupokea katika jina la Yesu. Kwa nini? Maana yeye hana upendeleo, anaangalia mioyo, haangalii nyuso, anaangalia mioyo. Hapa napozungumza kuna watu mbegu imeshapandwa tayari na kuna mtu mbegu haijapandwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie sana. Pointi yangu ni kwamba kwa nini moyo wa ibada upungue kwetu, wakati Mungu wa madhabahu ya kwetu ni mkubwa kuliko Mungu wa madhabahu nyingine zote.
Zote. Sababu ya pili, kuhani wa madhabahu ni bora kuliko makuhani wote. Kuhani wa madhabahu ya kwetu, kuhani wa madhabahu ya nuru ni mkuu kuliko madhabahu yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu wa madhabahu ya kwetu ni Mungu mkuu. Kuhani wa madhabahu ni bora, kuhani wa madhabahu yetu ya ufalme wa nuru ni bora kuliko madhabahu nyingine yoyote, kuliko kuhani mwingine yoyote. Na hapa sizungumzi kwa habari ya, unajua wewe uliokoka ni kuhani katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliokoka ni kuhani katika ulimwengu wa roho, na ndio maana nasema ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Sasa hapa mimi nazungumzia kuhani wa madhabahu yetu. Kuhani wa madhabahu yetu, sizungumzii kuhusu mchungaji. Haleluya. Sizungumzii kuhusu bishop, nazungumza kuhusu kuhani mkuu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulio watu wa nuru, kuhani wa kwetu wa madhabahu ni mkuu, ni bora kuliko kuhani wa madhabahu nyingine yoyote. Sasa angalia Ibrania 4:14. Mnivumilie kidogo tumalizie wapendwa, alafu tuombe. Ibrania 4:14. Ibrania 4:14. Tusome kwa haraka hapo. Ibrania 4:14. Anasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Unaona sifa inayompa Yesu kuwa kuhani mkuu? Alijaribiwa lakini hakufanya nini? Malizia. Alijaribiwa lakini hakufanya nini? Toa sauti yako usichoke. Alijaribiwa lakini hakufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndiyo sifa ya kumpa yeye kuwa ni kuhani mkuu. Alijaribiwa kama sisi tunavyojaribiwa, lakini tofauti yake na yetu, yeye hakufanya dhambi. Na ndiyo sifa ya kuita kuhani mkuu. Maana Musa alifanya dhambi, alikasirika, akatupa zile mbao. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alishindwa kupata sifa, maana bado alianguka katika dhambi. Wakina Ibrahim bado walianguka katika dhambi, walikuwa bado ni wanamili wakitenda dhambi, lakini bado tunaona Yesu Kristo yeye ni kuhani mkuu, maana hakutenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ndiye kuhani wa madhabahu ya Mungu wetu aliye hai, madhabahu ya nuru. Kwa hiyo kuhani wetu Yesu Kristo ni kuhani aliye bora kuliko makuhani wengine wote. Kuna mtu mmoja ananielewa hapa kidogo? Nyosha basi mkono wako juu namna hii. Ongeza tena na wa pili. Mshangilie. Ongeza na wa pili mkono wako. Ongeza na wa pili mkono wako, mshangilie Bwana Yesu. Pigie makofi Bwana Yesu. Haleluya. Hivyo hivyo tu hata kama umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya tatu za kwa nini madhabahu ya nuru ina nguvu. Sababu ya tatu, sadaka ya madhabahu ni bora kuliko sadaka zote. Sadaka ya madhabahu ya ufalme wa nuru ni sadaka ambayo ni bora kuliko sadaka za madhabahu nyingine zozote. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani mtu mmoja awe amechangamka hapa kwenye ibada, lakini sijamuona bado. Ibrania 9:11. Ibrania 9:11, nasoma kwa haraka. Ibrania 9:11. Ibrania 9:11. Ibrania 9:11. Lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo na ulimwengu huu, isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahari na majivu na ya ndama na ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha, basi si zaidi Damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. That is the question. Si zaidi sana damu ya Yesu kinachofanya madhabahu ya nuru iwe ina nguvu. Usimame kidogo, jinyoshe kidogo, jinyoshe kidogo. Madhabahu ya ufalme wa nuru, madhabahu ya Yesu Kristo ambacho inafanya iwe na nguvu kuliko madhabahu za ufalme mwingine wa pili, ni kwa sababu madhabahu ya ufalme wa nuru, sadaka iliyopo pale inanena mema. Sadaka iliyoko pale inapita sadaka, inapita kafara za madhabahu nyingine zozote. Sadaka Bwana izungumzie hapa sio nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kinachofanya madhabahu ya nuru iwe na nguvu kwamba ni sadaka, sio sadaka ya kwako, sio sadaka ya kwangu, sio hiyo buku. Hiyo ni kuonyesha tu kwamba Mungu nakushukuru, ni kuonyesha kwamba Mungu nakushukuru na kutolea hii kama sehemu tu ya shukrani, hata sistahili, ni sehemu tu ya shukrani. Maana hayupo mtu ambaye anaweza akatoa sadaka kubwa sana ya kumfurahisha Mungu kama sadaka aliyotoa mwana wake pekee Yesu Kristo. Alitoa sadaka ya kumfurahisha Mungu. Unaweza ukatoa sadaka nzuri ya kumfurahisha Mungu, lakini bado hiyo sadaka ni sehemu tu ya kumshukuru Mungu. Pointi ambayo naizungumzia hapa, sadaka ambayo inafanya madhabahu ya nuru iwe na nguvu kuliko madhabahu nyingine zozote, sadaka au